Jinsi ambavyo wanapiga kura au wanapiga kura tu. Unajua, wanasema wenyewe kwamba tunajua yule ambaye hatutampigia kura, lakini hatujui ni nani ambaye atakayechukua nafasi hiyo.
Nafikiri kitu moja ambayo tuko na shida nayo ni siasa. Unajua mara nyingi tuna vote for leaders kuanzia hao MCAs hadi rais, lakini sasa siasa ikiingia, kuna kitu ya pili ambayo inaitwa chama. Kuna kitu ya tatu ambayo inaitwa ukabila. Kwa sababu gani? MCA akichaguliwa leo ama mbunge, the first thing afai kujiangalia kama ako opposition. Utapata sasa lazima ubuild a relationship with the president, lazima ubuild a relationship with the ministers, so that zile vitu ambazo wewe unaziona kwamba haziko kwa your kitty, you can be able to negotiate. Inamaanisha kwamba unaweza enda kwa rais na uamwambie kuna barabara ambaye kweli najua sio yangu, lakini tafadhali rais, au watu pia walikupigia kura, tusaidia kwamba hii barabara iweze kutengenezwa. The same thing na MCA. Mara nyingi MCAs hawana good relationship na gavana. So gavana anarushia MCA lawama, MCA anarushia gavana lawama. So ukichaguliwa, nafikiri kitu ya kwanza before tulaumu kwamba wananchi hawajui the six ballots na kazi zao, inafaa tujiulize, je, kama MCA, je, kama mbunge, je, kama gavana, umebuild a good rapport with your next in power? Because there will always be someone who is ahead of you or who is on top of you in terms of power.
Zora anasema hapana.
Zora anakataa kwa sababu yeye Zora
Hapana, hapana.
Ehe, kwa nini unakataa?
anataka
Hiyo nakataa manake acha ni interject hapa.
Ehe, ehe.
Hiyo ndio tunasema hao ambao wanasema wako wanajiita professionals wa katiba yetu na masuala ya kisiasa. Hapa sasa ndo tunasema ni vizuri sana mwenye nchi ajisomee katiba. Manake sielewi kwa nini kama mimi MCA sina kiti kwa kweli na nila, pesa zina ule gavana. Zile pesa gavana amepewa ama rais amepewa si pesa zake. Hii ni this is Kenya's taxpayers money. Mimi sijasikia Ruto ameenda mahali akauza shamba yake akuje kututengenezea mahospitali Kenya. Sijasikia gavana yoyote amesema nimeenda nikauza ng'ombe zangu, nikaenda nikauza nyanya, vitunguu ndio niweze kukuja nilipia watoto wenyu basari. So hivyo hii tabia ambayo kuna wanasiasa wanapenda kuitumia, oh, lazima rais apigiwe magoti ndio akuje kutengeneza barabara kule Ukambani.
Actually kupigiwa magoti hiyo
Acha nimalizie. Hiyo ndio nikusema kubuild rapport, kubuild rapport inamaanisha lazima tukuje tukubembeleze.
si kupigiwa magoti.
Umepigiwa kura na wananchi, uliwaambia utawafanyia kazi hii na hii na hii. Haimaanishi sasa kwa sababu umeshakuwa rais, na tuseme kwa mfano venye amesema siasa na chama regions na vitu kama hizo, kwa mfano kama kule Ukambani, si vizuri sana ati manake wa gavana wa kule Ukambani si watu ambao walikuwa kwa Kenya Kwanza. Sasa inamaanisha hao magavana lazima waende waabudu ule president ndio aweze kuja kufanya kazi.
Nafikiri hapo kwa kuabudu,
Ndio ni kusema hiyo ndio tunasemanga hiyo kwa, na kama mimi mwakilishi wa wadi, wacha tu nimalize.
nafikiri
Kwa hiyo ndio kitu ambacho unapata Wakenya wengi hawafanyiwi kazi. Manake tumeifanya sana, imekuwa ni kama mtu akishakuwa ushakuwa kiongozi, sasa ni lazima sasa waliokupigia kura waje wa kuabudu ndio uweze kuwafanyia kazi.
Waje wa kuabudu.
Hapana, tunalipa, tafadhali tunalipa kodi.
Aha.
We are Kenyans, we pay taxes. Tuko almost 50% taxes zenye tunalipa. Kwa hivyo mtu wote amechaguliwa kutoka president hadi MCA, si pesa zako unafanyia mwenye nchi kazi, na kama hutaki kufanyia mwenye nchi kazi, resign.
Okay.
Hey.
Aha, Innocent?
nafikiri hapo kwa kuabudu, of course hiyo topic lazima ikuwe motive kwa sababu there are two extremes within the same thing. Ukiangalia majority ya zile counties ama zile constituencies ambazo wale viongozi wameishi kwa kuelewana, unapata kwamba wananchi wamepata kufanyiwa kazi. Haijalishi vile wewe utaiweka, utaweza weka kuiabudu, unaweza sema kupigiwa magoti, unaweza sema kufanyiwa lolote. Lakini administrative power ama ile ku administer a country, ku run a country is just the same way as running a company, whereby utapata kwamba kuna CEO na kuna hadi ule mwenye anafagia pale. Lazima kukuwe na a relationship between all these people, not kupigiwa magoti, not kubembelezwa, just a good relationship, kwa sababu unaweza pata rais kuna barabara haijui. Si ati rais ukiwa ujue ni rais, we ni map. Namaanisha kama we ni mbunge, utaenda umwambie rais, nikifanya kampeni ama kuna hizi barabara ambazo ziko kwa ward, ziko kwa constituency yangu ambazo nadhani kwamba ni the most important roads, please, kama itawezekana, consider these roads. The same thing na mwakilishi wa wadi. Kuna rafiki yangu mmoja kule Eldoret ambayo alikuwa anafanyia vita, anapinga sana ule MCA, na alikuwa amejenga mahali pale. Akamwambia hata barabara ya kwenda kwangu ni mbao, ni mbovu sana, hata haipitiki. Na kama hutaki kujenga nitakuja kusimama hii kiti na nitakuangusha. The next day kulikuwa na graders inatengeneza hiyo barabara. Alafu akakuja akacheka sana akasema kumbe huyu mtu tukimtisha kidogo anafanya kazi. It is the same thing. If we build as leaders, if you build a good rapport between ourselves. Unajua fahali wakipigana actually mwenye anaumia ni ule mwananchi wa kawaida ama nyasi. Sisi wananchi tu ndio tutaumia kwa sababu sisi hatujui mambo ya ati sijui kazi ya hii ni ya nani, barabara ya hii ni ya nani, kwa sababu hizo barabara tukiwa pale kijijini hakuna signpost ambayo imewekwa kwamba hii ni ya MCA, hii ni ya MP, hii ni ya KeRRA, hii ni ya national government and so on and so forth. So ni sisi kama viongozi tuwajibike ya kwamba tuweze kubuild a good relationship. Tusiweke kwamba tunasema kupiga magoti ama kwenda kuomba ama tuwezi lamba. Kuna majina mengi ambayo wanatumiana kule kwenye ulingo wa siasa. If we build a good rapport, mimi naamini ya kwamba tutaweza kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu gani ndio hatuwezi build a good rapport? Ni kwa sababu tumeweka siasa, na the moment tumeweka siasa tumeweka kabila, na inakuwa very emotive. Juu wewe utakuwa unaona gavana ajetaka kunifanyia ile kazi ama rais ajetaka kunifanyia ama mbunge ajefanya hapa kwetu kwa sababu labda hatukumpigia kura. Tutaanza kuangalia hadi polling stations. Tutasema hii polling station nilipata kura ngapi? Ama ile nilipata, wacha nianzie yenye nilipata nyingi. But what we are urging leaders, if it is possible, mwananchi ni mtu anaishi, anaitwa layman. Yeye hajui mambo ya katiba. Nafikiri watu wengi, mimi nimesoma Biblia, mimi nimechambua pia katiba kwa sababu mimi ni mchanganuzi wa masuala ya maendeleo. Lakini mwananchi wa kawaida pale hajaweza kujua hizi mambo zote. So tukienda kule tuweze kuwa na softer tone kwa hao wananchi, tuwaeleze kwamba rais, barabara hii ni ya rais, lakini nikimkuta huyo rais, juu ni rais wa hii Kenya, nitamkumbusha ya kwamba akuja ajenge barabara. Sidhani kama hiyo ni kulamba. Hata mimi naweza kuja nikwambie kwamba kuna barabara ya kwenda kwangu na wewe ni MCA wangu, tafadhali hiyo itakuwa kweli kukulamba? Sitakuwa nimekukumbusha.
Na hapo ndipo ninapokuelekezea.